Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Mimi ni mpekuzi.com, kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Kuna mijadala inayoendelea huko kwenye kurasa mbalimbali, kurasa za Instagram, ni kuhusiana na kesi ya kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga Feisal Salum Abdallah Feitoto kuhusiana na taarifa iliyotolewa jana majira ya saa 11 jioni kuhusiana na taarifa ya Feisal kuvunja mkataba dhidi ya waajili wake Young African. TFF wamesema kwamba Feisal ni bado mali ya Young African na bado ana mkataba mkubwa ambao mkataba wake utamalizika mpaka June 2024. Mijadala ilikuwa mingi sana baada ya taarifa hii kutoka kuhusiana na Feisal kuambiwa kwamba yeye bado na mkataba na waajili wake Young African, ni kuhusiana na tuhuma na kuhusiana na agizo lililotolewa na shirikisho la mpira Tanzania TFF kupitia afisa habari na mawasiliano katika taasisi hiyo ya TFF. Sasa mijadala ilikuwa mingi sana kwenye kurasa wa Instagram wa aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara aliposti maelezo mengi na kusema kwamba kuna wachambuzi, kuna waandishi wa habari ni kama vile wametumwa, ni kama vile wanakuja na kuituhumu klabu ya Yanga kama vile haimtendei haki kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo, na kitu ambacho alichokisema Haji Sunday Manara ni kama vile kumlenga mchambuzi wa kituo cha EFM pamoja na TVE Jemedari Saidi kuhusiana na taarifa hii ya mshambuliaji, kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga Feisal Salum Toto, ni kuhusiana na yeye kuvunja mkataba huo kuelekea katika majukumu yake mengine. Haji Manara ni kama vile amemlenga Jemedari Saidi, ni kwamba kama vile yeye ametumwa na kuandika shutuma nyingi sana na kusema kwamba kuna baadhi ya kauli ambazo Jemedari Saidi amezungumza kwamba serikali inabidi waingilie kati kuhusiana na taarifa hizi ama kauli hii aliyoizungumza Jemedari Saidi. Amezungumza mengi sana aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga African Haji Sunday Manara kuhusiana na taarifa ama tuhuma ama kauli aliyoitoa Jemedari Saidi. Leo asubuhi masaa machache dakika 13 zilizopita, Jemedari Saidi kwenye kurasa wake wa Instagram yeye ameweza kuandika maelezo kama fuatavyo kuhusiana na taarifa ya TFF kutoa kwamba Feisal bado ni mali ya Yanga. Ninukuu kile ambacho alichokizungumza ama alichokiandika Jemedari Saidi kwenye kurasa wake wa Instagram, ninukuu kama ifuatavyo. Anasema kwamba ni swali ninalojiuliza hapa ni mchezaji wa Yanga kwa mujibu wa mkataba upi? Nimeona barua ya TFF ikitoa taarifa kuwa Feisal Salum ni mchezaji wa Yanga kwa mujibu wa mkataba. Swali ninalojiuliza hapa ni mchezaji wa Yanga kwa mujibu wa mkataba upi? Kama aya ya 3 ya barua hiyo ya TFF inasema Yanga walipeleka malalamiko ya TFF wakipinga hatua ya Feisal Salum kuvunja mkataba bila ya kuwashirikisha. Maelezo hayo yanayotelekeza kuwa pande zote mbili zilifika TFF zikiwa na uelewa au msimamo kuwa mkataba umevunjika. Yanga wanakubali Feitoto amevunja mkataba, ila wao kama partner wenza hawakushirikishwa kulingana na uvunjwaji wa mkataba huo. Kama ndivyo ilivyo, ni dhahiri kuwa hoja kubwa ya maamuzi iliyokuwa endapo Yanga Feisal kavunja mkataba ilikuwa halali ama sio halali. Swali linalojiuliza kutoka katika hoja hiyo ni endapo ikionekana mchezaji alivunja mkataba isivyo halali, maamuzi ya kikanuni ya kumwadhibu ama kumlazimisha kurudi kwenye majukumu yake ya kuvunja mkataba huo.
Hivi ni katika hoja ambazo nasubiri kamati ije izijibu kuwa ufasaha katika maelezo hapo kesho watakapozungumza na waandishi wa habari. Hayo ni maelezo ya mchambuzi wa soka la Tanzania na anachambua kwenye kituo cha EFM kuhusiana na maamuzi yaliyotolewa na shirikisho la mpira Tanzania TFF kuhusiana na Feisal kurudi kwenye klabu yake ya Yanga, na imesema kwamba bado ana mkataba na Yanga. Kwa hiyo vitu ambavyo yeye anavyojiuliza kwamba kama Feisal yeye mwenyewe ndiye amevunja mkataba, basi nina imani kwamba hapa kesi hakuna. Na amejiuliza kwamba hii kamati ije kuyajibu haya maswali ambayo yeye binafsi aliyoyaeleza hapo ama aliyo ya nukuu hapo. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile unaweza kutembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka Tanzania. Bila shaka subscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa upande wa YouTube ili uweze kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Mimi naitwa Mpekuzi.com, kazi yangu ni moja, kusogeza habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Sports Update Ink Media. Ciao.